Ni majeraha aliyopata baada ya kumwagiwa maji moto. Majeraha haya anadai ilisababishwa na shangazi yake ambaye anaishi naye. Wakati huu wote hakuenda hospitalini na maumivu yalikuwa yamemzidi. Maafisa wa kushughulikia masuala ya jamii ndio walimkuta akiwa amelala kifudifudi katika barabara ya Kangundo. Kijana huyu wa umri wa miaka 12 alitishiwa na shangazi yake na kuonywa dhidi ya kusema yaliyojiri.
2014 maji iliyokuwa ikiwa moto, kama nimelala alikuwa anajua tena nikaangukia hiyo maji. Sasa ni mtu wa klabu anafikirianga tu kitu yoyote, anavuta bangi.
Mtoto huyu hulazimika kufanya vibarua angalau apate chakula, kwani shangazi yake anayeishi naye ana uraibu wa kunywa pombe na wakati mwingi hashughuliki kumpa chakula.
Kulingana na sisi ni kama alimchoma kimakusudi, kwa sababu kama ingekuwa kimakusudi mpaka sasa angekuwa amemtafuta, na kama ingekuwa makusudi pia tungepatia ripoti kwa polisi, ameenda kumtafuta, kwa sababu tulienda kwa polisi hatukupata ripoti. Kwa hivyo inamaanisha ni kitu kijana alikuwa anapitia.
Mvulana huyu alikuwa akisoma alipokuwa akiishi na wazazi wake eneo la Githunguri, lakini kutokana na majeraha hayo aliacha kwenda shuleni. Tukio hilo lilimjaza uoga kiasi kwamba hajawahi kuwaelezea wazazi wake. Mtoto huyu huishi na shangazi yake Lucy Njeri kwa ahadi kuwa atamgharamia masomo yake.
Referral itafanyiwa from the children's office ndio mtoto awe apelekwe kwa CCI aweze kupata protection nzuri na ndio aweze kuona atarudi shule.
Lucy Njeri mwenye umri wa miaka 82 anayedaiwa kufanya kazi katika baa moja hapa jijini Nairobi alitoweka pindi aliposikia mvulana huyo amenusuriwa na maafisa wa kushughulikia maswala ya watoto. Kwa sasa mtoto huyo amepata hifadhi kwa mojawapo ya vituo vya watoto huku uchunguzi ukifanywa. Diana Rose, QTV.